Katika video hii tutajifunza kuhusiana na bars pamoja na tools mbalimbali ambazo zinatumika ndani ya Adobe Photoshop. Kama hujatazama video yetu ya kwanza kabisa ambayo tumezungumzia kuhusiana na jinsi ya kuifungua Photoshop, kuitazama na kunavigate kwenye home screen bila kusahau kwenye workspace, basi hakikisha unabonyeza kipopo hicho hapo juu baada ya video hii, au kwenye description au maelezo ya hii video kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja. Naitwa Joel Kadaga kutoka Joel Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya graphic design, content creation kwa njia ya video, digital marketing, lakini bila kusahau mambo yoyote yanayohusiana na digital skills. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video nyingi zitakazoendelea kuja hapa, lakini bila kupoteza muda, twende darasani. Hii ndo workspace ya Adobe Photoshop na niko kwenye hii project ambayo tutaenda kuitumia siku ya leo. Ili kuweza kwenda na mimi sambamba, unaweza ukabonyeza link iliyoko hapo ukadownload project file ili uweze kufuatisha na kujifunza hatua kwa hatua. So nitakachofanya nita switch off baadhi ya layers hapa, kitu ambacho tutajifunza zaidi huko mbele kadri tunavyoenda na somo letu. Lakini leo nataka tuanze kuiangalia Photoshop bars. Tunapozungumzia bars tunazungumzia vitu vitatu ndani ya Photoshop. Ya kwanza kabisa ni hii status au information bar ambayo yenyewe iko hapa chini. Kazi yake kubwa ni kukuonyesha taarifa kuhusiana na document ambayo unaifanyia kazi. Kwa mfano unaweza ukatumia document na mtu akakwambia ni designie kama hii, nataka size hii. Then wewe hujui size, lakini ukiingiza ndani ya Photoshop una uwezo wa kujua ni size gani. So ukija hapa chini kabisa kwenye hii percentage unaweza ukaona document hii inaonyesha dimension yake ni 1980 kwa 1350 na iko katika resolution ya 72. Na ukibonyeza hapa kwenye hii drop menu inayoelekea kulia utaona na kuonyesha parameter tofauti tofauti. Ya kwanza ni hii document size ambayo utaona hapa size yake ni MB 4, lakini ukibonyeza tena unaweza ukaona dimension ndo ambayo inakuonyesha size pamoja na information nyingine nyingi, kwa mfano color mode ambazo zinakueleza kuhusiana na sifa za layer au za document husika. Bar ya pili inaitwa option bar ambayo inapatikana hapa ambapo unapaona hapa napaonyesha. Yenyewe inafanyaje kazi? Whenever una select tool yoyote au layer yoyote ile, uta notice kwamba kutakuwa kuna mabadiliko yanatokea hapo. Kwa mfano tool ya kwanza kabisa hii inaitwa move tool. Nikiselect unaweza kuona muonekano hapa kwenye option bar ni tofauti kabisa. Vile vile nikija kwenye selection tool hii hapa nikiselect unaweza kuona unapata muonekano tofauti. Nikija kwenye hii hapa rectangle au ellipse tool nikaselect pia unaweza kuona unapata muonekano tofauti. Au hata nikitumia hizi shape tool au ambazo tools ambazo tayari au layer ambazo tayari nilishazitengeneza. Kwa mfano hapa kuna maandishi kama ambavyo unaona. Haya maandishi once nikia select kwa double click hapa, uta notice kwamba kwenye hii sehemu ya option bar kunakuwa na changes. Kwa mfano hapa kwanza kabisa na kuonyesha aina ya fonts au aina ya mwandiko uliotumika, unaweza ukaona inakupa option hiyo. Lakini pia kuna kitu kinaitwa font weight, unene wa maandishi pia utaonekana hapa. Lakini size ya maandishi unaweza kuona kama maandishi haya ni makubwa, so ukitaka kupunguza unaweza ukaadjust kama hivi kwenda kushoto ukapunguza, au kaandika namba hapa labda 50, then haya maandishi yatapungua katika pixeli 50 kama hivi na size yake itapungua. So mbele yake pia kuna option ya alignment, unaweza uka align left, center pamoja na right, lakini bila kusahau sehemu hii hapa ya nini, ya kubadilisha rangi ya maandishi, unaweza ukabonyeza na ukaweka rangi unayotaka. Kwa mfano hapa nikaweka nyeusi, basi maandishi yetu yatakuwa na rangi nyeusi. Kwa hiyo hiyo ni option bar, manake yenyewe inakupa machaguo mbalimbali ya kufanya pale ambapo una select au kuchagua tools au layer yoyote ile ambayo unaifanyia kazi ndani ya Adobe Photoshop. So tutaendelea kuiangalia na kuitumia zaidi kadri tunavyoenda mbele. Lakini bars nyingine ni hii hapa ya juu inaitwa menu bar, ambapo hapa kuna vitu vingi. Kwa mfano kuna faili hii ambayo pia tutaiangalia in detail inavyofanya kazi, lakini kuna edit na zingine nyingi zinazofuata huku kama layer, type, select, filter ambazo ni very very useful, mpaka ya mwisho kabisa ni help. Kwa hiyo hizi ni menu ambazo pia tutakuwa tukizitumia mara kwa mara kwenye kazi zetu. Mfano naweza nikaenda faili au nikarudi hapa home screen. Unaweza kuona kuna hii picha tuliiweka kwenye session iliyopita, nikaifungua hii picha ndani ya workspace ya Photoshop. So nikifungua hii picha itafunguka kama hivi. So kwa kutumia hii sehemu ya menu naweza nikasema hii picha, nikaja image, Kisha nikasema adjustment, then nikasema black and white. So automatically hii picha itatoka kwenye rangi yake asili itaenda kuwa ina rangi nyeusi na nyeupe. Na kama sijapenda hizi changes au nataka kurudi nyuma, nitakuja hapa edit, kisha nitasema undo black and white. So unaweza ukaona namna gani ambavyo inavyotumika. Lakini pia naweza nikaenda nikasema filter, blur, then nikasema Gaussian blur. So naweza nika affect hii kwa kuongeza blur huku kwenye hii picha, na pengine nikiandika maandishi maybe nataka yasomeke vizuri, au natengeneza tu style fulani kulingana na matokeo ambayo mimi nitayataka. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo hii option bar ilivyo, I mean menu bar ilivyo, na ambavyo unaweza ukaitumia kwenye kazi zako mbalimbali unapofanya project ndani ya Photoshop. Baada ya kuangalia bars ambazo zinapatikana ndani ya Photoshop, tumezungumzia status bar ambayo inapatikana hapa chini. Tumezungumzia pia kuhusiana na option bar ambayo yenyewe inapatikana hapa juu. Ukiselect tool yoyote inabadilika. Lakini pia tumezungumza kuhusiana na menu bar ambayo yenyewe inakuwezesha kufanya machaguo mbalimbali ya kupata matokeo fulani pale unapotumia program ya Photoshop. So hatua inayofuata sasa, twende tukajifunze kuhusiana na tools bar. Tools bar ni hii ambayo inapatikana hapa mkono wa kushoto, ambayo yenyewe inakuwezesha kufanya activities mbalimbali unapotumia Photoshop. Na kwenye tools hapa unaweza ukaangalia, utagundua kwamba kuna tools nyingi sana, lakini hutakiwi kuchanganyikiwa. Kuna tools za msingi ambazo unatakiwa kuzijua ili uweze kufanya kazi, na tools zingine tutaendelea kujifunza kadri tunavyofanya kazi. Lakini kimsingi ili uweze kuelewa na ikurahisishie zaidi, tutazigawa hizi tools katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza tutakaloanza nalo leo ni kundi la tools ambazo ni navigation tools, tools ambazo zinakuwezesha wewe kunavigate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tutajifunza tools za msingi zinazokuwezesha wewe kuweza kuanza kufanya kazi, na baadaye kadri tunavyoenda kuna tools zingine tutajifunza mbele kwenye masomo haya. Kwa hakikisha una subscribe na unakuwa hapa ili kila utakavyo upload video mpya upate kujifunza somo lingine ambalo hujawahi kulifahamu. So tuanze na kundi la kwanza ambalo ni navigation tools. Nikitumia hii design ambayo tumeitumia hapo mwanzo, tunapozungumzia navigation tools tunazungumzia tools ambazo zinaweza kukusaidia kuhama au kuzoom au kusogeza au kuitengeneza layer yako au workshop yako au workspace yako iweze kuwa na muonekano fulani. Kwa mfano, tool ya kwanza kabisa ni hii hapa inaitwa move tool. Na uzuri ni kwamba unapo hover kwenye tool yoyote ile, kabla ya kuselect au kubonyeza, ukihover Photoshop wamekuwekea ka tutorial pamoja na maelezo ya namna hiyo tool zinavyofanya kazi na inaitwaje. Kwa ukihover hapa kwenye tool ya kwanza unaona kabisa hapa imekuambia hii nini ni move tool, na shortcut yake ni unabonyeza V. Hii tool inatumika kumove a selection or layer, maana yake inakusaidia wewe kumove selection or layer, lakini zaidi inaweza kukuwezesha kufanya layer transformation. Kwa mfano kuscale layer iwe kubwa au ndogo, lakini pia inaweza kukusaidia kufanya rotation, kuskew pamoja na transformation zingine kama hizo. Kwa hiyo hii ndio tool yenyewe. Kwa hiyo nikiselect hii move tool, nikija hii ni text tool, I mean ni text layer ambayo tumeshaiandika. Kwa hiyo nikiselect hii layer nikaihamisha, unaweza ukaona naweza nikaitoa nikaiweka juu au nikaishusha chini au nikaiweka katikati au popote pale ambapo nataka ikae kwa kutumia nini hii move tool. Lakini kwa mfano hii nyingine inaitwa nimeshachora layer ambayo ni shape. Nikiselect hii shape naweza nikaisogeza hapa nikaihamisha, lakini pia naweza nikaja hapa kwenye kona huku. Lakini sasa ukiangalia utagundua kwamba hii ninaweza kuihamisha na kuisogeza sehemu nyingine. Lakini hii niweze iwe rahisi zaidi kuishika na kuifanyia transformation hii layer. Hapa juu kwenye option bar utaona kuna sehemu pameandikwa show transform controls. Ukipabonyeza hapo ukaweka tiki, unaweza ukaona sasa hivi hii shape au hii shape yangu imetengeneza hizi flame kwa pembeni, kitu ambacho kinaweza kaniwezesha kushika hapa, kuidrag hii na kuiscale iwe kubwa au kuipunguza iwe ndogo kama hivi. Lakini pia inaweza kaniwezesha nikisogeza kasa yangu hapo, unaweza kuona natengeneza kitu kama hiki. Maanake hii inaniwezesha kufanyeje? Kurotate hii shape. Kwa naweza nikairotate na nikaihamisha, nikaiweka sehemu ambayo nataka na kupata muonekano ambao unataka. Kwa hiyo hii ni move tool. Kazi yake ni kumove na kufanya layer transformation. Tool ya pili inaitwa hand tool.
Hand tool ni mkono kama ulivyo mkono wa kawaida wa binadamu, ambayo yenyewe kazi yake ni kuhamisha. Na ukisogeza hapo unaweza ukaona, ukisogeza tu ukihover inakuambia ni nini? Hii ni hand tool. Pans over different parts of an image. Maana yake nini? Kupani. Kwa maana unaweza ukahamisha canvas yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, naweza nikachukua huyu nikamsogeza huku, nikamchukua huyu nikamsogeza huku, au nikasogeza chini, pengine kuna kitu fulani nataka kuona kwa karibu. Kwa hiyo haya ndo matumizi makubwa. Au nikihold left click halafu nikazungusha hii canvas yangu, unaweza ukaona inaweza kufanyaje, kurespond ikaenda kulia na kushoto. Lakini wakati mwingine badala ya kutumia hii hand tool, unaweza ukatumia, unaona hii gray color hapo pembeni, unaweza ukaselect hizi zinaitwa scroll panel, unaweza ukasogeza kwenda kulia na kushoto, ikakuwezesha kunavigate au kuhamisha canvas yako au design yako ambayo unadili nayo kwa urahisi kabisa. Vile vile lakini ukiangalia utagundua kwamba kutumia hii hand tool ni rahisi zaidi kuweza kuachieve haya malengo ambayo unataka. Tool ya tatu inaitwa zoom tool. Hii hapa zoom tool, ambayo kazi yake ni kusogeza karibu au kuvuta kwa mbali layer yako au canvas ambayo unaifanyia kazi. Kama nilivyokuambia, ukisogeza tu kasa hapa utaona inakuambia kwamba hii ni tool gani. Na unaona pia inakuambia hii inaitwa zoom tool, ambayo shortcut yake ni Z. Zoom in and out of an image. Kwa kama unataka kuzoom design yako au picha yako, kuzoom in au kuzoom out, unatumia hii. Na hapa kuna video amekuwekea hapo, kuna short tutorial ambayo ukibonyeza kaka video inaweza kukupeleka kwenye ukurasa mwingine ambao sasa unaweza ukaangalia kale ka video kwa ufupi na kuona kwa vitendo tool hii inaweza kufanya namna gani. So mara nyingi nitakuwa connected kwenye internet, so unaweza ukaona.
The zoom tool is essential for viewing your images at different sizes. It allows you to zoom in and out of your image, enabling you to
So unaweza ukaona namna gani ambavyo Photoshop wanakurahisishia kuweza kujifunza Photoshop. Kwa hiyo hii ni zoom tool. Kwa hiyo kwa kawaida hii zoom tool nikiselect, ukija hapa kwenye option bar uta notice kwamba ina zoom alama ya kujumlisha, ambayo hiyo ni kuzoom in, maana hiyo ni kusogeza layer au picha kwa karibu. Lakini kuna zoom out ambayo yenyewe ni kupeleka mbali au kusogeza mbali kitu ambacho kilikuwa kiko kwa karibu. Kwa hiyo ikiwa kwenye alama ya kujumlisha hapa, nikibonyeza zoom hapa, una click tu left click mara moja au mara mbili, uta notice kwamba hii design yangu inaanza kusogea karibu. Sasa what if ulitaka kuona kitu kilichoko huko juu? Sasa hapo ndipo ambapo unaweza ukatumia tools mbili kuweza kunavigate. Maana unaweza ukaselect mkono au hand tool, then ukadrag kurudi hivi juu ili uweze kuona pengine haya maandishi. Lakini kama unataka kuzoom out sasa ili uweze kuona vitu kwa full canvas au picha yote, hapo ndipo ambapo unatumia hii zoom out, ambapo sasa ukibonyeza hapa sasa hivi inaonekana plus. Ukibonyeza hivi maanake utasogeza, utazoom in. Kinyume chake ni sahihi. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hii ambayo ina minus. Kwa ukibonyeza minus hapa kwenye zoom, kisha ukarudi kwa select kwa kutumia left click, unabonyeza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaanza kuzoom out, maana layer yako inaanza kwenda mbali na unaweza kuona sasa vizuri kabisa layer yako ndani ya program ya Photoshop. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatumia navigation tools ndani ya Adobe Photoshop. Tumesema tool ya kwanza inaitwa Move Tool ambayo inaweza kukusaidia kuhamisha layer kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kurotate, kuscale pamoja na kufanya transformation yoyote ambayo unataka. Na ya pili tumesema inaitwa hand tool au mkono, ambao kazi yake ni kupani au kusogeza canvas au picha yako yote iliyoko kwenye design yako kwa urahisi zaidi. Na ya tatu na ya mwisho tumesema inaitwa zoom tool ambayo yenyewe inakuwezesha au kukurahisishia wewe kusogeza kwa karibu au kuzoom out, maana yake kupeleka mbali layer au sehemu fulani ya picha yako au design ambayo unaifanyia kazi. So I hope hapa ameweza kueleweka vizuri. Kama bado kuna changamoto, unaweza ukarudia kutazama hii video na kupause ili uweze kuelewa vizuri na kufanyia mazoezi hichi ambacho umejifunza hapa. Katika kundi la pili la tools tutaenda kujifunza tools zifuatazo. Kwanza kabisa tutaanza na text tool, kisha tutajifunza shape tool na baadaye tutajifunza brush tool. Kisha tutaweza kuendelea mbele ili tuweze kufahamu zaidi jinsi ya kutumia tools hizi. Sasa nikiwa kwenye canvas yangu kama hii, naweza nitazima, tutafika huko jinsi ya kufanya haya yote, kucheza na layer, lakini hapa naweza nikasema tunahitaji kuchora shape ndani ya hii canvas yetu ambayo tunadili nayo.
Kwa hiyo tutaanza na shape tool. Shape tool ni hii hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa nita hold. Kuhold maana ni kushikilia kwa kutumia left click. Maana kwenye mouse yako shikilia kwa kutumia left click ili uweze kuona hizi tools zingine. Badala yake unaweza ukawa kwenye tools kama hii ambayo inaitwa polygon, halafu unasema mwalimu, mimi shape tool au rectangle tool siioni. Maana yake hii tool imejificha hapa. Kwa hiyo unashikilia left click kwa muda, baada ya hapo utaweza kuona tools zote zinazohusiana na shape zimetokea hapa. Lakini pia wakati mwingine ikitokea hauoni shape tool, bonyeza kwenye hizi mistari mitatu, hizi doti tatu, ukiklik tu hapa, mara nyingi kama ilikuwa imejificha, basi tools hizo zote utaweza kuziona na utaweza kufanyia kazi. Kwa hiyo kwa sababu si ya kwetu tayari inaonekana, nita hold au kushikilia left click, kisha nitaanza na tool ya kwanza ambayo inaitwa rectangle. So nitabonyeza rectangle. So rectangle inatuwezesha kuchora maumbo mbalimbali yenye pembe nne. Inaweza kuwa ni mraba au inaweza kuwa ni nini? Ni mstatili. Kwa hiyo ukihitaji kuchora, ukishakuwa umeselect shape tool yako, una hold au unashikilia left click, halafu unachora au unatembeza au kuburuza mouse yako kwenda upande ambao unataka hiyo shape ichorwe, lakini pia utaenda size kulingana na unavyotaka na ukubwa au umbali wewe unaokadiria. Kwa hiyo kama unataka kuchora mraba, maana utakadiria kwamba hii inatakiwa iwe sawa kushoto na kulia. Na ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hii tools inakuwa ina herufi au inakuonyesha size, urefu na upana kulingana na unavyochora. Of course sio Photoshop zote, mimi natumia Adobe Photoshop 2025. Kwa unaweza kukuta kuna toleo lingine haikupi hiyo option, lakini ukiangalia kwangu utaona hapa kwa makini kwamba width maana yake ni upana inasoma ni 387 pixel, lakini height ni 374 pixel. Kwa kama nataka ifanane basi utaipeleka chini kidogo, unaweza ukaona hii ukiachia tu utakuwa umechora mraba ambao una pande sawa, maana yake pande zote urefu na upana uko sawa. Lakini pia ukihitaji kuchora shape nyingine ukiwa bado umeselect shape tool, utaenda sehemu unayotaka kuanzia kuchora shape, utachora shape nyingine. Sasa unaweza ukasema nachora mstatili kama hivi, unaweza ukaona nimechora shape ya pili ambayo ina urefu na upana tofauti. So unaweza ukaona namna gani ambavyo hii shape inavyofanya kazi. Sasa kabla hujaachia baada ya kuchora, uta notice kwamba kwenye hii sehemu ya option bar utaona kwa sehemu pameandikwa shape, fill color, stroke pamoja na vingine kama hivyo. So in case utahitaji kubadilisha rangi kwenye hii shape, basi utakuja hapa kwenye nini? Kwenye hii fill color utaselect na utabonyeza au kuchagua rangi ambayo unataka. Ukibonyeza tu hapa kwenye fill color zitapop rangi ambazo tayari pengine zishawahi kufanyiwa kazi, lakini hata kama hizi rangi hazitakuwepo kwako, utaona hapa kuna neno RGB. Ukibonyeza kufungua, ndani yako utaona kuna rangi nyekundu, yellow, kijani pamoja na rangi zingine. Lakini pia hata ukienda hapa kwenye CMYK pia utakutana na rangi mbalimbali ambazo unaweza kuzichagua. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha rangi. Sasa ukishamaliza kufanya hii process, uta notice kwamba tulichora shape mbili, lakini shape ya kwanza ambayo ni mraba haionekani. Kwa nini haionekani? Haionekani kwa sababu hii shape rangi yake inafanana exactly na background ambayo tumeikuta au tumeanza kuitengeneza wakati tunaanza project mara ya kwanza. Sasa unawezaje kuibadilisha hiyo rangi pia au kufanya changes unazozitaka? Hakikisha kila unapomaliza kufanya action yoyote kwenye tools nyingine, unarudi kwenye hii tool ya move tool. Kwa asilimia kubwa sana unapofanya kazi ndani ya Photoshop, hii ndio tool ambayo utakuwa unarudi kila mara ukihitaji kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo uta select move tool. Baada ya hapo utasogeza kasa kwenye ile tool ambayo tuliichora. Ukibonyeza left click mara moja, maana yake unaiselect, unaweza ukaona sasa hii shape sasa tunaweza tukaiona. Kumbe ipo hapa, lakini shida tu ni kwamba rangi yake inafanana sana na hizi shape zingine. Sasa ukiwa umeselect hii shape, ukirudi tena kwenye shape tool hapo ka select, uta notice kwamba kwenye hii sehemu ya option bar pamerudi tena na unaweza kubadilisha rangi. Zingatia hilo. Ukiselect hii move tool, ukiselect tool au shape yoyote uliyochora, uta notice kwamba kwenye option bar hapakupi option yoyote kubadilisha rangi. Sasa ili uweze kupata hiyo option ya kubadilisha rangi, ni lazima urudi kwenye tool husika, kwa maana ya hii shape tool. Once ukiselect tu shape tool, tayari hapa kwenye option bar panafunguka na kuonyesha kwamba unaweza ukabadilisha rangi, ukaweka stroke pamoja na option zingine. Kwa nikihitaji kubadilisha rangi, nitarudi hapa nita select fill, Kisha nitaenda kuweka rangi ninayoitaka. Kwa kama nataka kutumia rangi hii, nitaweka hii rangi, then rangi itabadilika kwenye ile shape yote. Lakini hiyo ni fill color. Lakini pia mbele yako utaona kuna neno stroke. Stroke ni ile rangi ya pembeni kwenye ile shape. Sasa hii pia unaweza ukaiadd hapo. Kwa ukija hapa kwenye stroke, una uwezo wa kusema sasa hivi inaonekana ni 1 pixel na kwenye stroke hakuna rangi. Ukiselect tu hapa kwenye stroke, unaweza pia kuchagua rangi unazozitaka. Kwa mfano unaweza ukasema nitaweka rangi hii hapa ya kijani. Manake nini? Sasa hivi ukiangalia kwenye hii shape tuliyoichora, pembeni mwa hii shape kutakuwa na nini? Kutakuwa na rangi. Na in case huioni hiyo rangi na pengine unataka kuona kwa karibu, unaweza ukaja kwenye hii tool inaitwa zoom tool, ambayo ni moja ya navigation tool tumejifunza, kisha ukazoom au kusogeza karibu uweze kuona. Unaweza ukaona kwa mbali huku pembeni kuna rangi ya kijani. Lakini kama bado huoni au pia unahitaji kufanya changes zaidi, una uwezo wa kuja kwenye move tool au kwenye shape tool. Ukiwa kwenye shape tool ukaja hapa kwenye hii stroke ukaongeza size ya stroke. Kwa sasa hivi inaonekana nasoma 1 pixel. Kwa ukiklik hapa unaweza uka slide, unaona ukibonyeza hapa kwenye hii drop menu, ukidrag au ukidrag hii slider kwenda kulia, stroke size itaanza kuongezeka na kama hivi itaongezeka, itaongezeka, itaongezeka. Kwa unaweza ukaona tumetengeneza shape ina muonekano kama huu, na ukihitaji kuona kwa uzuri zaidi unaweza uka zoom out. Kuzoom out manake ni hii zoom iwe na alama ya plus, iwe na alama ya negative. Ukibonyeza mara moja una zoom out, au kwenye keyboard unaweza ukatumia control pamoja na alama ya kutoa, hapo una zoom out. Hiyo ni shortcut, lakini pia unaweza ukatumia control na alama ya kujumlisha, maanake hapo una zoom in au unasogeza karibu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe shape yetu au shape yetu tuliyoichora ina stroke pamoja na nini? Pamoja na fill color. Kwa hiyo in case umeamua kwamba yes, nahitaji hii shape iwe na stroke peke yake isiwe na rangi ambayo ni fill color, utarudi hapa hapa kwenye option bar, utaiselect hii fill color, then utazima hapa kwenye fill color. Maanake nini? Sasa hivi hii shape yetu itakuwa ina stroke peke yake na fill color itakuwa hamna. Na in case unataka iwe kinyume chake, basi utakuja hapa kwenye fill, kwenye stroke utazima, then kwenye fill color utawasha na kuweka rangi ambayo unataka kama hivi. The same tulichofanya hapa unaweza kufanya kwenye tools zingine ambazo ni shape tool. Kwa mfano, ukiwa umehold hii left click kwenye shape tool, utaona kuna tool nyingine inaitwa ellipse tool ambayo ni tool ya pili. Kwenye tool hii ukiselect tu, ukihitaji kuchora umbo ambalo sio perfect square. Perfect square maana yake ni umbo ambalo lina nyuzi sawa, maana yake kama ni duara, duara lililokamilika. Ukiselect left click baada ya kuselect ellipse tool ukachora, unakuwa umechora umbo kama hivi. Maana yake hili umbo sio perfect circle, limekaa kama yai. Na unaweza ukaona, unaweza ukachora lingine likakaa hivi. Unashikilia tu left click then unachora kama hivi. Lakini ukihitaji kuchora umbo ambalo au circle ambao ni perfect, utakachofanya hakikisha umeshikilia shift kwenye keyboard yako. Kwa ukishikilia shift ukachora, utakuwa umetengeneza circle au umbo ambalo linafanana ukubwa size pande zote, ambao tunaita perfect square. The same kiu umeiselect, ukihitaji kubadilisha rangi utakuja hapa kwenye fill color utachange na kuweka rangi ambayo unataka. Lakini vile vile ukiwa umeiselect shape tool yako, ukija hapa kwenye stroke ukihitaji kuweka stroke unaweza ukaongeza stroke na kuweka stroke unayoitaka. Then kwenye fill color ikiwa hutohitaji unaweza ukazima fill color na utapata kitu kama hiki. Mind you, unaona ninachobadilisha ninapofanya changes nabadilika maumbo mawili. Hii maana yake nini? Unapochora shape yoyote ile, hakikisha kwamba kwenye hizi tools zako, tutakuja kusoma hapa kuhusu layer, unaona hizi kama zimebebana. Maana yake nini? Kliki pembeni kama hivi ndio uchukue shape tool yako kisha uchore shape nyingine. Lakini ikiwa bado umeselect ile shape, ukichora shape nyingine, hizi shape zinafanyeje? Zinabebana, zinakuwa shape 2, 3 au 4, lakini zinakuwa ndani ya layer moja. Kwa hakikisha kwamba kabla ya kuchora shape nyingine, rudi hata kwenye selection tool, click pembeni pembeni kwa ile shape uliyoichora, kisha nenda kwenye tool husika. Baada hapo chora shape unayoitaka.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo hii nitazipunguza size kama hivi. Huyu pia naweza nikampunguza size kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tumechora maumbo kama hivi. Shape tool inayofuata utahold pia, utakuja utachora hii rectangle pembe tatu. Of course kuna baadhi ya matoleo ya Photoshop unaweza usiione hii pembe tatu, lakini toleo hili la kwangu Photoshop imetuwekea triangle. Kwa kuchora umbo la pembe tatu, shikilia tu left click kisha chora. Unaweza ukaona umbo lako umechora kama hivi. Ukihitaji kubadilisha rangi utabadilisha rangi kama hivi. Lakini vile vile ukihold hapa unaweza ukaenda sehemu inaitwa polygon, umbo la pembe tano na kuendelea, na yenyewe pia unaweza ukachora kama hivi. Oh, sorry. Kwenye hii polygon uta notice kwamba maumbo au umbo hili linakuwa na pembe nyingi kama hivi. Kwa hiyo ukitaka kuchora kwa urahisi hili umbo, unaweza ukishakuwa umeselect polygon tool, utaklik kwenye canvas au sehemu ambayo unataka kuchora, utakuja kuangalia hapo, utaona kuna width, height, maana unaweza ukaset kabisa urefu na upana uwe ngapi. Lakini pia cha kuzingatia zaidi ni hapa kwenye number of side. Number of side hapa zimewekwa 3, maanake umbo lolote tutakalochora kwa kutumia hii tool ya polygon litakuwa na angle 3 au point 3, kitu ambacho sisi hatuhitaji. Kwa hiyo kwa kawaida hapa inatakiwa iwe ni 6 au iwe 5. Maanake ukiweka hapa namba 6, achana hivi vingine vyote, ukiweka okay, itakutengenezea umbo lenye pembe ngapi? Pembe 6 kama ambavyo unaona, na unaweza ukaliadjust na kuongeza size na kuweka muonekano unaotaka. Lakini vile vile kama utahitaji liwe na pembe 5, basi nitarudi kwenye move tool, kisha nitaclick pembeni kuhakikisha kwamba sija select umbo lolote, kisha nitakuja nitaselect pembeni, kisha nitakuja kwenye polygon. Sasa hivi nikichora, kwa sababu tayari nimeshabadilisha setting pale, litakuja umbo la pembe 6. Lakini ikiwa nitahitaji umbo la pembe 5, nitarudi kwenye move tool, nitaselect pembeni, kisha nitaenda kwenye polygon tool, kisha nitaclick mara moja, halafu nitasema nataka umbo lenye pembe 5. Kwa hapa kwenye number of sides nitaandika 5, kisha nitasema okay. Baada ya hapo sasa unaweza ukaona umbo linalotokea linakuwa na pembe 5. Na umbo lolote nitakalochora sasa hivi litakuwa linakuja na pembe ngapi? Pembe 5. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii polygon tool. Lakini tool nyingine ni hii hapa line, unaweza ukachora mstari. So mstari wako pia unaweza ukachora kama hivi, chora kama hivi, chora mstari umesimama. Lakini sasa cha kuzingatia pia hapa, ukihitaji kuchora mstari ambao ni straight line, mstari ambao umenyoka, unashikilia shift. Kwa ukishika shift halafu ukachora hivi mstari unakuwa umenyoka kama ni horizontal, au ukishika shift tena ukachora mstari wako unakuwa umenyoka vertical. Kwa unaweza ukaona utaamua kulingana na aina ya mstari ambao unataka kuchora ili uweze kupata kitu ambacho unataka kulingana na design ambayo unafanya. Ukishuka chini kidogo utaona kuna sehemu imeandikwa custom shape. Kwenye custom shape hapa ni kwamba kuna maumbo mbalimbali ambayo wewe binafsi unaweza ukaya customize. Kwa hiyo nikiselect hapa, then ukija hapa kwenye option bar, kwanza ukichora tu hapa umbo, so unaweza ukaona baada ya kuchora hapa ametokea mnyama. So nikirudi hapa kwenye shape tool, baada ya kuiselect tu shape tool, ukija hapa kwenye option bar uta notice kwamba huyu mnyama tuliomchora si ndio huyu hapa. So ukija hapa kwenye hii drop menu ukabonyeza, utakutana na maumbo mbalimbali ambayo ni custom kama haya, na unaweza kuyachora kulingana na unavyotaka, na pia wewe mwenyewe unaweza kucustomize na kuadd au kuongeza maumbo ambayo unayataka kutoka kwenye hili eneo. Lakini kwa sababu unaanza kujifunza, haya ndo maumbo ya msingi zaidi ambayo unaweza kuyatumia kwenye kazi zako za design, lakini the sky is limit, hauko limited kwenye kuchagua na kutumia maumbo ambayo unayataka pale unapofanya kazi ndani ya Adobe Photoshop. Hiyo ni shape tool. Tumeona jinsi gani ambavyo unaweza kutumia rectangle tool, ellipse tool, triangle tool, polygon tool, line tool pamoja na custom shape mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ndani ya Adobe Photoshop. Tools nyingine ni text tool. Tools kwa ajili ya kuandika maandishi. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza kucommunicate message bila kuandika maandishi kwenye kazi za graphic design. Of course unaweza kutumia picha ikacommunicate, lakini maandishi yana nafasi kubwa sana ya kufanya mawasiliano yaweze kukamilika kwa kutumia kazi za design. Kwa hiyo kwenye panel ya tool hapa unaweza ukaona hii hapa ndo text tool yenyewe.
Shortcut yako unaweza ukabonyeza T ili uweze kuaccess tool. Na hapa ukihold kwa muda kidogo kwa kutumia left click au right click, unaweza ukaona kuna aina mbalimbali za text tool. Ya kwanza ni horizontal, ya pili ni vector, na inayofuata ni vertical type mask tool, na inayofuata ni horizontal type mask tool. So tutaanza na hii horizontal type tool. Horizontal type tool ukiselect tu mara moja, una njia mbili ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kuandika maandishi. Njia ya kwanza, ukishakuwa umeselect text tool, just una click sehemu ambayo unahitaji kuandika. Baada ya hapo, wewe anza kuandika maandishi yako. Kwa mfano ni graphics design. So hapo unakuwa tayari umeandika maandishi yako. So hiyo ni njia ya kwanza. Ukimaliza kuandika hapa, utaona kuna sehemu ya kuweka katiki hapa. Kwa unaweza ukaweka tiki moja kwa moja au ukaendelea na hatua inayofuata. Kwa mfano nikaweka tiki hapa. Maandishi yangu tayari ninayo hapa. Ukiangalia hapa kwenye option bar uta notice kwamba mbali na kuweka tiki au kucomment, huku upande wa kushoto kuna option kadhaa. Kwanza kabisa imeandikwa roboto. Hii ni nini? Hii ni aina ya mwandiko au maandishi ambayo unaweza kuyatumia. Of course hizi ni fonts ambazo unaziinstall kwenye kompyuta yako, lakini hata kama haujainstall Photoshop wana fonts zao ambazo zinakuja na program pale tu unapo install. Kwa hiyo ukiselect tu hapa kwenye hii drop menu utaona list ya font mbalimbali. Kwa mfano kuna serif, kuna slab, kuna all classes, wala usihangaike. Kwa hapo unaweza ukachagua option yoyote. Then kuna hii sehemu inayofuata ambayo inaitwa font weight, unene wa maandishi ukoje. Lakini pia kuna mambo kama italic, unaweza ukachagua muonekano wowote wa maandishi ambao unataka kulingana na matumizi ambayo unafanya. Kwa unaweza kama hii bold, muonekano wa maandishi unabadilika. Hii italic, kama unavyoona, black, maandishi yana change. Sehemu inayofuata hapa ni size, unaweza kuona hapa imeandikwa 50 points. Sasa hii ni sehemu inayo control size ya maandishi yako yaweje. Hapo tunaona kuna hii T, herufi T, lakini njia rahisi zaidi unaweza ukaja hapa kwenye 50 hapa ukaandika labda 70. Ukiandika hivyo afu click pembeni au sehemu nyingine, unagundua kwamba sasa hivi maandishi yameongezeka size, yamekuwa makubwa zaidi. Lakini hapa hapa pia unaweza ukaselect au ukasogeza tu ukahover kwenye hii T. Ukihover hapa ukahold au ukashikilia left click ukaanza kulisha ili gurudumu kama hivi kushoto, utaona maandishi yanapungua size. Lakini ukihold pia left click ukaanza kuburuza mouse kwenda kulia, uta notice kwamba maandishi yako yanafanyaje? Yanaongezeka size. Kwa hiyo ni njia nyingi ambazo unaweza ukatumia kuongeza pamoja na kupunguza size ya maandishi ndani ya Photoshop. Lakini kuna vingine kama alignment, unaweza uka align left na right, lakini pia sehemu ya muhimu zaidi ni sehemu ya kubadilisha rangi. Kwa unaweza ukaclick hapa ukasema nataka niweke rangi nyekundu, ukiweka okay, maandishi yana change rangi. Unaweza ukaclick hapa kwenye fill color ukasema nataka kuweka white kama hivyo, una pick rangi nyeupe na click tu hivi. Hii ni color picker. Then ukisema okay, maandishi yanabadilika rangi na kuwa maandishi yenye rangi nyeusi, I mean nyeupe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaandika maandishi kwa kutumia njia ya kwanza, kubadilisha mwandiko, unene, size pamoja na kubadilisha rangi. Kwa njia ya kwanza na kukumbusha, nilisema kwamba una select T kisha unabonyeza mara moja, unapata place holder au text holder ambayo inakuwezesha kuandika maandishi mengine. Lakini njia ya pili unayoweza kutumia kuandika maandishi ni kuselect hii text tool, kisha kwa kutumia hii text tool una hold au unashikilia left click, kisha una drag kwenda chini kama unavyochora shape. Kwa utaenda kulia, utaenda chini kulingana na ukubwa au wingi wa maandishi ambayo unataka yaandikwe, kisha utaachia. Ukishaachia tu uta notice kwamba kuna maandishi yametokea kama haya hapa. Kwa haya ni maandishi ambayo yamejitengeneza au yamejiandika baada ya wewe kufanyeje, kutengeneza kitu kama hiki. So una uwezo wa kupunguza size zaidi ya maandishi kama hivi, kama unavyoona, lakini pia una uwezo wa kuongeza maandishi unavyotaka. Lakini vile vile una uwezo wa kucontrol aina ya mwandiko. Kwa mfano kuna mwandiko unaitwa poppin. Unaweza ukaandika hapa poppin. Ukiandika tu poppin utaona kwenye all classes upande wa kulia huku imetokea hii poppin na zinakuja option nyingi. Kwa labda ukasema poppin italic, inatokea kama hivi. Then upande wa kulia utachagua weight ya mwandiko, labda nataka iwe regular.
So unapata kitu kama hii. Kwa haya maandishi sasa hivi sio kwamba maandishi ni rangi nyeusi, hapana. Ulipo ya highlight kama hivi ndio inaonekana rangi nyeusi, lakini haya maandishi rangi yake ni nyeupe. Unajuaje rangi ni nyeupe? Kwa sababu hii sehemu ya option bar hapa inakuonyesha ni white color. Na ukija kutiki hapa ukacheki hapa, uta notice kwamba haya maandishi yote ni rangi nyeupe. Kwa unaweza ukaona njia ya kwanza nimesema ni kuselect T, kisha unabonyeza au una click maandishi au placeholder ya maandishi kadhaa inatokea. Lakini njia ya pili ni kuselect hii text tool, kisha unachora shape kwa kutumia hii text tool, then maandishi yanajiplace kama hivyo, then wewe unaweza ukaedit au kuweka maandishi yako. Sasa utofauti kati ya hizi njia mbili kwenye kuandika maandishi ni nini? Utofauti ni kwamba ukitumia hii njia ya kwanza ambayo ni kuselect maandishi au kuselect text tool na kuanza kuandika maandishi, manake wewe una uwezo wa kuandika maandishi mstari mrefu kadri unavyoweza, na baadaye utadecide mstari unavyoisha, utabonyeza enter. Kwa mfano nikasema karibu and na herufi ndogo katika kozi ya graphics, unaona maandishi yanaendelea yanaendelea yanaendelea. So inatakiwa kila mstari unavyoisha sasa unakuja hapa una select hapa kwenye Y, unabonyeza enter ili ya maandishi yaingie chini. Graphic design, unabonyeza enter hapa Joel Media, yataendelea yataendelea yataendelea. Lakini utofauti sasa kwenye hii ya kuplace maandishi mengi kama hivi yenyewe ni kwamba unapomaliza mstari au unapofika mwisho maandishi hayawezi kuendelea mbele. Lakini kingine zaidi ni kwamba hapa ukitumia hii placeholder kama hii una uwezo wa kucontrol kupunguza size au eneo ambalo maandishi yanachukua kulingana na unavyotaka, lakini pia inaweza ikacontrol mistari juu na chini kulingana na wewe unavyotaka. Kwa hiyo hii itakulimit kwenye hilo, lakini hii ni rahisi kupunguza au kuongeza ile eneo ambalo maandishi yanachukua. Kingine pia ni kwamba hii unaweza kufanya hivyo, maana kukapunguza kama hivi kwa kutumia hizi frames zinazotokea pembeni na kuongeza eneo ambalo maandishi yanachukua bila kuathiri muonekano wa maandishi. Lakini ikiwa utafanya hivyo kwenye maandishi haya ambayo ulikliki mara moja ukaandika maandishi, maandishi yataharibika muonekano. Angalia mfano, nikiselect huyu nikaanza kuyaminya maandishi hivi, kwanza yataanza kupungua size badala ya kufanyeje, ya kuniachia space. Lakini nikidouble click kama hivi, manake nimefanyeje hapa? Nimeya highlight maandishi yangu. Kwa badala ya kuhitaji kubadilisha maandishi kwa kuselect hii frame na nikapunguza kama hivi au kuongeza, nikihitaji kuya edit haya maandishi, unaweza kudouble click haya maandishi yenyewe kama hivi, uka double click kama hivi, unabonyeza mara mbili kwa kutumia left click unakuwa ume highlight. Then sasa unaweza ukaona hapa njia pekee nitakayoweza ni kuanza kuyaandika maandishi moja moja, au nipunguze size au ni adjust ninavyoweza. Lakini hii yenyewe sasa inaniwezesha, nikidouble click inaniwezesha kufanyeje? Kudrag hii kwenda chini, kupunguza sehemu au placeholder ya maandishi, au nikipandisha juu napunguza ile eneo ambalo maandishi yamechukua nafasi. Cha zaidi cha kuongeza ni kwamba ukitumia hii placeholder utagundua kwamba hapa chini kuna alama ya kujumlisha. Hii alama ya kujumlisha inamaanisha nini? Ngoja nita zoom, nitatumia zoom tool, nita zoom in, kisha nitatumia hand tool mkono, nitasogeza kidogo ili uweze kuona. So nitarudi kwenye text tool, kisha nita highlight haya maandishi. Sawa? Au njia nyingine unaweza ukabonyeza Control A ili ku highlight maandishi yote ukiwa kwenye text tool. Maana utaona hapa kuna alama ya kujumlisha. Hii alama ya kujumlisha hapa inamaanisha kwamba kuna maandishi mengine yanaendelea huko chini. Sasa unawezaje kusolve hii ikiwa kuna maandishi mengine yamejificha yanaweza karibu ujumbe wako? Unachofanya ni kudrag hii kwenda chini kama hivi. Ukidrag hii kwenda chini, kuvuta chini, itafika mahali mpaka hii alama ya kujumlisha itoke. Unaona hii? Mpaka hii alama ya kujumlisha itoke, hiyo itaashiria kwamba kumbe maandishi yote yameisha. Maanake haya ndo maandishi yote ambayo nataka kufanya nayo kazi ndani ya program ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukacheza ukatumia maandishi ndani ya Adobe Photoshop kwa kutumia placeholder kama hiyo ya kuandika maandishi moja kwa moja au kutumia kudrag kwa kutengeneza shape ndani ya programu hii. So ukija kwenye hizi aina nyingine, kwa mfano hii ya vertical type tool, Utofauti tu ni kwamba horizontal maandishi yanaenda left and right, lakini hii vertical maandishi yanakuwa yanaenda juu na chini kama hivi. Kwa hiyo na yenyewe pia hamna tofauti kubwa utakao kutana nayo kwenye kuedit na kubadilisha maandishi au kwa kutumia placeholder kama ambavyo mimi nimekuonyesha. Kwa hiyo utachagua njia ambayo ni rahisi zaidi kwako kuitumia ili uweze kupata matokeo mazuri pale ambapo unafanya kazi ndani ya programu yako. Kwa hiyo kwa mfano maandishi haya nikihitaji kuyabadilisha rangi, una double click ya maandishi, au ukiwa huja select popote, I mean ukiwa umeya select tu maandishi yako, njoo kwenye text tool, select text, kisha highlight hivi. Pitisha tu mouse yako kama hivi. Basic knowledge ya kutumia kompyuta. Then utakuja hapa kwenye color, ukasema labda nataka kubadilisha rangi, unataka kuweka njano, yes, utakuja kwenye hii slider hapa, utaweka rangi ya njano. Then huku utakuja utachagua hiyo rangi ya njano ni ipi. Kwa hiyo utaweka rangi ambayo wewe unataka kuitumia, kama hii golden yellow au yellow kabisa kama hii, then utaweka okay. Basi hii design yako itakuwa ina rangi kama hii. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaandika maandishi ndani ya Adobe Photoshop pale ambapo una design au unajifunza chochote. Ikiwa umefurahia na umejifunza kupitia somo hili la leo, basi hakikisha unaacha maoni katika sehemu ya comment, lakini niambie ni nini ambacho ungependa kujifunza zaidi kutoka kwenye programu hii ambayo inaendelea. Lakini pia niandikie chochote kwenye sehemu ya comment ili tuone namna gani ambavyo tunaweza kuboresha zaidi video zetu ili tuweze kuletea maarifa zaidi, ujifunze kutumia programu mbalimbali za graphics. Hakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele, lakini pia like video hii na share na watu wengine ili waweze kujifunza. Tukutane tena katika video inayofuata.